Kuna ujumbe fulani kuhusu brother wetu Mzee Yusuf.
Beti ambayo inamgusa sana AlBajouny yani.
Mimi nafikiri itakuwa ni mstari wa mwanzo kabisa. Mzee Yusuf alikuwa akitunga mashairi ambayo ya kupoteza watu, akabadilika akawa anatunga mashairi ambayo mazuri ya kuelimisha. Baadaye upepo umempitia tena, akaamua kurudi tena kule kule. Ni sio mfano mzuri wa kusema kwa sababu wapo karibu na uimbaji na hivi, kwa hiyo wataishia kule kule, no. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri tu wa mtu kutumilia mashairi vibaya na kutumilia mashairi vizuri. Kuchukuliwa na upepo, hata unaweza ukawa imamu wa msikiti na ukachukuliwa tu na upepo ndani ya siku moja tu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul kiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Langu jina naitwa Ridhwani Sharif, ndiye ambaye tutakuwa pamoja siku ya leo. Katika interview 101 nitakuwa na moja katika washairi kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu. Tuliwahi kuzungumza naye kama miaka miwili hivi iliyopita kutoka maeneo ya kule Chwaka. Anafahamika kama AlBajouny. Sheikh wangu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Wala alhamdulillah khair.
Mambo mazuri.
Alhamdulillah.
Karibu sana bwana.
Asante wa shukrani.
AlBajouny, tulivyofanya interview yetu nafikiri miaka miwili kama sikosei iliyopita, kulikuwa na album kutoka kwako, Dia Nafsi.
Yes, kulikuwa kuna album mbili kama sikosei na mimi, lakini kutokana na mabadiliko ya management ile album tukaizuia, na zote mbili tukazizuia kwa sababu tulikuwa tuna mpango wa kuzitoa zote mbili, na kama nilivyokuelezea siku ile, kutoka kuna album moja ya Nafsi ambayo inazungumzia habari ya mauti na safari ya binadamu tangu kufa kwake na mpaka upande wa pili kufufuliwa, tumezuia. Na kulikuwa kuna album nyingine ambayo haihusiani na mauti pia tulizuia kutokana na mabadiliko ya management, lakini inshallah huo mpangilio upo na tunamwomba Mwenyezi Mungu atutilie wepesi na biiznillah taala inshallah litatokea.
Ulikuwa na concert fulani hivi ulikuwa unataka kufanya ambayo nakumbuka kama 2019 hivi ilikuwa ifanyike ile concert.
Kabisa, ilikuwa baada ya Ramadhani, ilikuwa baada ya Ramadhani ndo ifanyike, lakini ndo pia tukazuia kwa sababu kutokana tumezuia issue ya album ndo kila kitu tumezuia.
Baada ya Ramadhani.
Lakini na vizuri umeuliza kwa sababu bado liko kwenye maandalizi ile inshallah, na nimefurahi zaidi umeuliza kwa sababu hizo zilikuwa ndio ndoto zangu kuona mimi ninafanya, lakini kwa bahati nzuri kabla hata mimi sijafanya, vijana wanafanya nje, kitu ambacho mimi mwenyewe kimenipa moyo na ninafurahi kwamba watu wanafanya au wanaishi zile ambazo mimi zilikuwa ndoto zangu.
Wakati ambapo unajiandaa na hii concert kuhusiana na album, nakumbuka tulikuwa na album ya Dia Nafsi ilikuwa haijatoka. Sasa hivi tunategemea kuwa na ile ile Dia Nafsi, wakati ambapo tayari naona zimetoka toka baadhi hapa katika zile ambazo zilikuwa katika album ya Dia Nafsi ambazo tulizungumza kipindi kile.
Zimetoka baadhi na nyingine hazijatoka, na kwa mimi kimtazamo wangu hizo ambazo zimetoka pia ni nzuri zaidi, ambazo zitaweza kuwavutia watu zaidi. Kwa mfano tukizungumzia moja ya shairi ambalo limo kwenye Nafsi ni Gari la Mwisho. Wakati ambapo tulipofanya interview ile ilikuwa hata haijatoka kabisa. Kwa hiyo imekuwa kitu kizuri kwamba imetoka baada ya ile interview. Kwa hiyo watu hata wakijua nini kinatambulishwa ni vizuri, kwa sababu moja ya shairi ambalo limepokelewa vizuri ni Gari la Mwisho, akikwemo na mengine na mengine na mengine na mengine mengi yatakuja ambayo najipa moyo kwamba inshallah atapokelewa vizuri kama
Kwa hiyo ina maana zitakuwepo katika album hiyo ambayo inategemea kuwepo katika concert, ama itatolewa kwa sababu imetoka?
na inshallah itakuwemo
Itakuwemo pia. Kuna nyingine ambazo zitakuwa mpya na nyingine zitakuwa zile ambazo tumezizoea.
Naam kabisa.
Moja katika maswali ambayo nakutana nayo kwa baadhi ya watu ama katika comment, nikipitia pitia baadhi ya comment katika kazi zako, hivi AlBajouny anakuwa anafikiria nini wakati anaandika mashairi yake?
Kikweli hiyo inakuja na vibes tu mara nyingi, lakini mara nyingi tunauangalia ukweli, wapi tunahitaji kugusa ndo tunapogusia, wapi watu wanajisahau ndo tunapogusia. Na mara nyingi tunaangalia sometimes na kwenye vibes tu, niongee kitu fulani basi inakuwa kama hivyo tu.
AlBajouny anakuwa na maneno fulani hivi ambayo hatuwezi kuyasema kama vile ya kihuni, lakini kama amekaa yani sio kistraight, yani yana ukakasi ukakasi fulani hivi kidogo. Baadhi ya mistari yako ambayo unakuwa umeandika.
Kuna usemi wenzetu wa Magharibi wanautumilia, wanasema that's the only way other people learn. Sasa ikiwa kuna ndio hiyo ndio njia pekee ya watu, baadhi ya watu kujifunza, inabidi itumike tu.
Kwani umeniambia unafanya shairi, na nafikiri hata interview ambayo tuliwahi kufanya mtazamaji, huyu bwana nilimuuliza munshid ama mtu wa mashairi au tukuiteje, akanambia mtu wa mashairi, na hata sasa hivi pia nimezungumza naye akanambia hivyo hivyo. Lakini nimewahi kukutana hili jina huko mtaani. AlBajouny yule anayefanya rap na shid.
Unajua hichi kitu pengine ni kipya kwa wenye jamii yetu sisi au kwetu sisi huku, lakini kina jina lake na kiurahisi rahisi tu kumuelezea mtu ndo nimemwambia shairi, lakini jina lake kinaitwa spoken words. Spoken words ni huu mfumo ambao sisi tunaofanya tayari uko nje, unatumika miaka na miaka, unatumika tayari, sio kitu kipya, lakini kutokana na huku kwetu sisi ni kitu kipya na hakuna pengine jina la kirahisi au la Kiswahili la kuita hichi kitu, ndo labda tunawaambia watu mashairi, lakini ni spoken words.
Unajua, moja katika vitu ambavyo vinanivutia pia ni pale ambapo unaona kwamba kile unachokifanya kinamfanya mtu aache kusikiliza kitu fulani chengine ambacho hakikuwa kipo katika misingi ya kisheria. Maanake inawezekana katika vile vilivyotumika kukitengeza ile kazi, au inawezekana hata yale ambayo yanazungumzwa katika ile kazi basi yanapelekea vile vile kumfanya mtu, kumshawishi kufanya kitu fulani. Wakati ambapo mashairi kama hayo unakuta yanamfanya mtu manake akumbuke, asipokumbuka basi hata asipokumbuka manake asipopata faida kubwa atakachokipata pia kutoka kwako ni kwamba atakuwa ule muda ambao alikuwa asikilize kitu kingine kwa anapata kusikiliza. Kwa ile brother, Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah, na hongera sana.
Amin, shukran. Unajua na hilo ndio point au ndio lengo lenyewe ambalo tumelikusudia. Ukiangalia kiukweli sio mashairi haya tu ambayo sisi tunafanya. Mshairi yoyote yule kwa njia yoyote ile ambayo anaijua yeye, sio lazima ya spoken words au ya poem, njia yoyote ile ambayo anaijua yeye, hata kama hizi za nashid za vyovyote vile, sasa ni mshairi ana uwezo wa kuitumilia njia ambayo yeye anajua na kutuma positive message. Lakini sasa unakuta baadhi ya watu ndo wanatumilia vibaya vile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu kawapa, na ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu kuna hadithi, Allahu yaalam kama ni sahihi, kundi kubwa la watu watakaoingia motoni ni washairi, kwa sababu na hata wataingia motoni kwa sababu mashairi yao mingi yalikuwa na uongo ndani yake. Kwa inabidi one has to be careful unavotunga shairi lako, kama especially kwenye mambo ya kubuni buni. Kwa nini kama una uwezo wa kutunga shairi usitunge tu kwenye ukweli na ambao watu wakafaidika kama unavyosema? Kwa hiyo mshairi yoyote yule.
Hapa katikati hapa kulikuwa na trending story, ilikuwa somebody Mzee Yusuf
Yeah. Huo ni mfano mzuri ambao umeutaja kama Mzee Yusuf. Mzee Yusuf alikuwa akitunga mashairi ambayo ya kupoteza watu, akabadilika akawa anatunga mashairi ambayo mazuri ya kuelimisha. Baadaye upepo umempitia tena, akaamua kurudi tena kule kule. Ni cha msingi ni kumwombea dua tu, inshallah Mwenyezi Mungu amrejeshe huku huku, na time atakayoamua kumchukua amchukue akiwa kamridhia. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri tu wa mtu kutumilia mashairi vibaya na kutumilia mashairi vizuri. Mfano mzuri ni tumwangalie Mzee Yusuf.
katika nashid ama katika kazi zenu hizi mnazozifanya za kuandika mashairi na kuelimisha jamii na vitu kama hivyo, wakati ambapo kuna mashairi ambayo kama tulivyosema kwamba hayaendani na misingi ya dini na yapo ambayo yanaendana na misingi ya dini. Kuna baadhi tayari wamekuwa wakionekana wanaingia katika nashidi siku mbili, baada ya siku mbili tatu mtu anarudi tena kule kule katika mashairi ambayo hayaendani na misingi na misingi ya dini. Hili limekuwa likizungumzwa sana katika jamii, na hata kufikia moja katika kauli ambayo nilikutana nayo ikisema kwamba hata kufanya hivi, hata kufanya hizi nashid, kufanya haya mashairi pia haifai, kwa sababu anayefanya baadaye anaweza kuchukuliwa na upepo ikawa rahisi, kwa sababu atakuwa amekaribia ule mlango, yupo karibu na ule mlango.
Unajua kuchukuliwa na upepo, tusichukulie tu kama huyu mtu yuko kwenye nashidi itakuwa ni rahisi kuchukuliwa na upepo kwa sababu fulani kachukuliwa na upepo. Kuchukuliwa na upepo, hata unaweza ukawa imamu wa msikiti na ukachukuliwa tu na upepo ndani ya siku moja tu na watu wakakushangaa. Kwa hiyo hii sio category ambayo fulani watu fulani ni rahisi kuchukuliwa na upepo. No, kuna watu ambao wanashid na kuna mambo mengi tu mazuri wanafanya hivi miaka na miaka, na watu wanashid wanaongoza misikiti vizuri, ambao kitu ambao hao wamesema watachukuliwa na upepo Hatuwaoni kufanya mambo mazuri mambo makubwa kama watu wanashida wanafanya. Kwa hiyo sio mfano mzuri wa kusema kwa sababu wapo karibu na uimbaji na hivi, kwa hiyo wataishia kule kule. No, sio sababu kabisa hiyo.
Wakati tunafanya interview na huyu bwana miaka kadhaa iliyopita, kama miaka miwili hivi, tulizungumza AlBajouny kuhusiana na aina za kazi ambazo unazifanya. Nyingi zimekuwa zikizungumzia sana kifo, kifo, kifo na kadhalika. Lakini nakumbuka kama takriban kama wiki tatu nyuma hivi ulitoa kazi moja ambayo ilikuwa inazungumzia Always and Forever. Moja katika mistari ambayo ulizungumza mle ndani inasema kwamba nakupenda toka UK 3 TX. Maana yake nini?
Oh, nakupenda toka UK TA to TX. Well, basically nakupenda wakati ni nakupenda kitambo tangu nipo UK.
Maana kumekusudia wakati ule unaishi UK.
TA, yeah, tangu nipo UK, tangu nipo TA Tanzania, tangu nipo TX ni Texas. Inaendelea.
Texas ni nini?
Texas ni mji ambao uko, yeah.
Okay, Texas ni mji, okay.
Yeah, kwa hiyo mote humo nimetembea na bado nampenda yeye. Kwa hiyo nimezunguka dunia lakini bado nampenda tu huyu, kumuonesha kwamba sitobadilika kwa sababu nishazunguka dunia na nishaona wengi na bado niko na wewe. Kwa hiyo ni mfano mzuri wa kumuonesha jinsi gani nampenda.
Mara mwisho kuingia studio ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kuingia studio, swali zuri sana. Nimeingia studio kama siku hazifiki hata 5, kama zinafika ni 5. Lakini lini tena nitaingia studio? Leo jioni inshallah, baada ya sala Isha nategemea kuingia studio, na kazi ambayo nategemea kuifanya leo ni nzuri sana kwa sababu tuna ujumbe.
Utazungumzia nini?
Kuna ujumbe fulani kuhusu brother wetu Mzee Yusuf na tunategemea inshallah tumfikishie. Kwa hiyo
Na kazi hii inategemea kutoka lini?
hii kazi tunaifanya leo na tukijaliwa video tutaifanya kesho.
Video itafanyika kesho.
Na kazi itatoka kesho tukijaliwa.
Na kazi itatoka kesho. Mtazamaji, moja katika hiyo kazi inategemea inshallah kama management yake itaruhusu, lakini basi nasi pia tutakusogezea hapa kupitia Riyadh TV Online ZNZ kuona kile ambacho AlBajouny ameweza kukizungumza, na nafikiri pia kuwa ni sehemu ya ujumbe kwetu sote vile vile, kwa sababu kama maneno yake aliyosema kwamba si kwa sababu eti yeye yupo katika nashid ama yupo katika mashairi basi yupo karibu katika mlango wa uimbaji pia. Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi sana tegemee kama tunavyomjua AlBajouny vitakuwepo katika kazi hiyo ambayo anategemea kuiachia hivi karibuni. Lakini kwa hiyo itakuwa ndo kazi ya kwanza hii baada ya wiki tatu.
Always and Forever inshallah video yake tunategemea kuiachilia ndani ya wiki hii hii. Kwa hiyo hiyo itakayotoka kesho inshallah itakuwa ni kazi ya kwanza, lakini ndani ya mwezi huu tunategemea tutatoa kazi kama 3, ikiwemo hiyo Always and Forever video na hiyo ambayo nimekuambia tumerekodi kama siku 5 zilizopita hizi, na ni kazi nzuri sana tumerekodi na Sheikh Ahmed. Sheikh Ahmed ni kijana mmoja imamu wa masjidi hapa msikiti Madafu, Mwembe Madafu. Sasa inshallah na ni kijana mzuri na ni imamu wa pale, na tumefanya naye kazi moja nzuri sana, na mimi mwenyewe najiproud kufanya naye kazi pia.
AlBajouny, Always and Forever, kuna mistari mingi sana mule ndani. Kuna mstari wote ambao unakugusa hasa na una reality katika maisha ya AlBajouny?
Mostly ya shairi karibu takriban zima ni reality, na ndio hicho ndio tunachojaribu kukifanya ukiwa mwana poem. Tunajaribu kubase kwenye reality, ingawa sometimes tunatia vitu ambavyo havina uhalisia ambavyo unaweza ukavibuni, lakini bado vinaweza vikakupeleka kwenye reality ambavyo vipo, hakija kugusa wewe, kinagusa mtu mwingine kwenye jamii.
Beti ambayo inamgusa sana AlBajouny, yani although kwamba shairi zima linamgusa AlBajouny, lakini najua katika viwili kimoja kinabagulika. Hebu
Mimi nafikiri itakuwa ni mstari wa mwanzo kabisa ambao kama sikosei unasema nakupenda, ninampenda yule mtu 10 out of 10, kumaanisha 10 juu ya 10 mimi ndo mapenzi yangu kwake, ni tayari hakijapungua kitu. Yani yeah, nakupenda 10 out of 10, na tena nampenda kitambo toka way back when, yani nakupenda 10 juu ya 10 na ni muda sasa tangu nikupende juu ya 10. Kwa hiyo hiyo ndo line, nafikiri hizo mbili za mwanzo ndo zinanisisimua zaidi na zina uhalisia zaidi.
AlBajouny, una nasaha gani kwa munshidin kutoka katika Visiwa hivi marashi ya karafuu.
Wasione kama fulani kafanya hivi au karudi huko kashindwa kufanya nashid huko na mimi, wala wasione fulani kama kafanya nashid baadaye kaisha kwenye mziki wakaona na wao pengine ndo njia ndo kiki ya kuwapeleka kule kwenye mziki. Just hiyo, usiwe kama copycat. Jua nini lengo lako na Mwenyezi Mungu ataleta wepesi inshallah, na atazidi kutufikisha hii safari iende mbali zaidi.
Inshallah, shukrani sana. Alikuwa ni AlBajouny bila shaka kutoka katika kiwanda cha Spoken Words. Kama anavyosema kwa lugha yetu rahisi ni kwamba kutoka katika kiwanda cha washairi kutoka hapa katika visiwa vya marashi ya karafuu, nazungumzia Zanzibar. Langu jina naitwa Ridhwan Sharif, ni kutake usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu ama kuendelea kupata chochote kipya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea.